Siku hizi michezo ni ajira. Pia michezo inaweza kutumika kulitangaza neno la Mungu. Tukumbuke ule mchezo wa kwanza wa Tyson, Mike Tyson na Evander Holyfield. Evander alivaa joho lililokuwa na maandishi, ninayaweza yote katika Kristo anitiaye nguvu. Miaka hiyo ilikuwa hakuna bondia aliyesimama mbele ya Mike Tyson. Lakini si mnakumbuka siku ile Evander alimnyuka Tyson? Jamani, amina. Na dunia yote ilisoma ujumbe ule. Sasa huo ni ulimwengu ambao sisi kama professional tunatakiwa tuuongoze. Jamani, haleluya. Sikilizeni. Kama Wapentekoste tusipokamata nyanja kama hizi, then our promotion ultimately will become our erosion. Na ndivyo zilivyotokea sasa nchi za Magharibi, Amerika ya Kaskazini na Amerika ya Kusini, na ndivyo ilivyotokea nchi zote za Ulaya, na ndivyo inavyotokea sasa hata Asia. Nimetoka Korea. Korea, nchi ya Kibudha, Ukristo ulifikia asilimia 52. Ilifikia asilimia 52. Lakini kwa sababu tu ya kukamata kiroho na kutokuwa na influence katika maeneo mengine, jamani mnanielewa eh? Ukristo sasa Korea, South Korea unarudi nyuma. Umerudi nyuma mpaka kufikia asilimia 48. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa sababu hawa wafanya biashara wa Kristo na hawa wanataaluma wa Kristo kuto kushika nyanja muhimu katika taifa, tunaacha zile nyanja zingine ndio zidefine mwenendo wa taifa. Jamani, mnanielewa? Na katika kudefine mwenendo wa taifa lazima tu watapinga yale ambayo ninyi mnayaamini. Jina la Bwana libarikiwe. Yes. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo promotion become our erosion. Na sisi lazima tuepuke makosa yaliyofanywa na wenzetu huko Amerika ya Kusini na Kaskazini, ya kuwatenga wafanya biashara, ya kuwatenga hawa wanataaluma. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ya kuwatenga hawa wanasiasa wa kanisa na kuwaweka pembeni. Jamani, mnanielewa eh? Tunahitaji tupeleke wamishonari wengi katika nchi zisizofikiwa kwenye jamii isiyomjua Kristo Yesu. Sasa hivi Amerika ya Kusini na Kaskazini Ukristo unazidi kudidimia. Vivyo hivyo Ulaya ndio usiseme, Asia nafuu. Tegemeo la dunia la Ukristo ni Afrika. Lakini Afrika iko tayari kubeba hilo jukumu? Jamani, amena. Uko tayari kubeba hilo jukumu? Tuko nyuma sana. Na moja ya sababu ya kuwa nyuma ni kuwatenga hawa wataalamu, wafanya biashara. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuwatenga hawa. Kutoa huduma ya maji safi, kuwa na vitengo vya kutoa misaada wakati wa majanga yanapolipata taifa, response teams, kuwa na kampuni, nilisema mwanzo, The best run organizations lazima ziwe na taasisi ya bima yake yenyewe, lazima liwe na uwezo wa taasisi ya pension yake yenyewe, na lazima liwe na uwezo wa kuwa na taasisi ya kifedha imara yake yenyewe. Jamani, si ndio eh?
Yako mengine mengi mtapewa vitabu vya mpango mkakati na mtayaona. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kuandaa mifumo ili kuweza kuendana na mabadiliko ya kisayansi na kiteknolojia katika ulimwengu wa sasa unaokwenda kwa kasi ya ajabu. Kuandaa mifumo, digitization of the church, digitization of our operations. Tunalo hitaji kubwa la washirika wetu kushika nafasi za uongozi za kufanya maamuzi katika nchi. Jamani, amina. Hata jana usiku nilikuwa naongea na mshirika wetu mmoja, naambia wewe jiandae kuchukua fomu za ubunge uchaguzi ujao. Jamani, amina. Na ukiamua kuchukua mimi nitakulipia fomu. Ameniambia, mimi sikujua, nimesukuma tu moyoni nimpigie nimweleze. Akaniambia, baba, afadhali umenipigia. Hivi katika uchaguzi huu wa ndani ya chama tawala mimi nimeomba nafasi ya ujumbe halmashauri kuu. Naambia kweli? Nasema eh. Nikamwambia kweli, nasema nikapiga kigeregere. Bwana asifiwe. Nikamuuliza sasa una malobi huko wa kulobi lobi? Basi mengine tuyaache hapo. Tuwe na washirika wa TAG, madiwani wengi. Hizo ndio decision making bodies. Jamani, Bwana asifiwe. Tuwe na washirika wa TAG wenye viti wa mtaa, wenye viti wa kijiji. Jamani, si ndio eh? Tuwe washirika wa TAG wabunge wengi, hatimaye mawaziri na hatimaye rais wa Jamhuri ya Muungano, kama Yesu atachelewa kurudi. Na mimi naomba Mungu niishi nimshuhudie rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa TAG. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo. Kwa sababu nafasi hii maamuzi, na ndio bahati mbaya, walokole wote wako kwenye operation, operative, administrative, walokole wako kwenye operation, administrative huko, Huo kazi za administrative hizo na operation hizo ni nzuri, muhimu, lakini hauwezi kushiriki kubadilisha nchi kama wewe huko kwenye maamuzi, nafasi za maamuzi. Kwa sababu nafasi za maamuzi ndizo zinazoeleza nchi iweje. Jamani, amina. Mkoa uweje, wilaya iweje, kijiji kiweje. Na hawa operative wanatekeleza yale yaliyofanya nini? Yaliyoamriwa. Baraza la mawaziri, bunge, ule mjengo ule ndio unaamua nchi iendeje. Haleluya. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, baraza hili bila kujali chama, chama ni uhuru wa mtu kuamua, lakini baraza hili itakuwa na wajibu pia wa kuwatia moyo watu hao wenye sura hizo, na chochote mtakachoweza kufanya kumuunga mkono mwenzenu kwenye grupu yetu, basi tunamuunga mkono. Kwani kumwazima gari la kampeni miezi mitatu kuna shida gani? Jamani, amen. Jamani, amina. Jukwaa la wataalamu na wafanya biashara linalo majukumu mengine makubwa yasiyoonekana kwa macho ya nyama, yakiwemo kulinda imani ya mtu mmoja mmoja na kanisa kwa ujumla.
Bwana asifiwe. Unajua duniani, katika dunia ya Upentekoste, kati ya watu wanaoongoza kwa anguko la kiroho ni wanataaluma na wafanya biashara, hasa wa ngazi za middle na upper class. Wanaongoza kwa anguko la kiroho. Ziko sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, wachungaji wetu wengi hawajafunzwa namna ya kulea watu hawa, middle na nini na upper. Unamleaje spika? Unamleaje mkuu wa mkoa kanisani kwako? Unamleaje bilionea? Jamani, mnanielewa? Unamleaje mkurugenzi mkuu? Wachungaji wengi mambumbumbu katika hilo. Na nashukuru wanataaluma, wanatheolojia wako hapa, mnanielewa ninachozungumza. Jamani, Bwana asifiwe. Hatujui kanisa, na nisizungumze wachungaji, kanisa halijaandaa mfumo bora wa malezi wa watu hawa. Kwa sababu hivi mimi mchungaji wa kanisa la watu zaidi ya 4,000 na mchungaji wanayechunga washirika 100, unafikiri mitazamo yetu iko sawa sawa? Hata lugha zetu ziko sawa sawa? Jamani, mnanielewa? Lakini si mwangalizi anatakiwa anilee kitofauti. Hata askofu wangu wa jimbo anilee nini jamani? Maana na mambo yangu tofauti ambayo ni maalum, yanahitaji ulezi wa kimaalum. Mnanielewa? Lakini kwa hiyo sio nyinyi tu, hata sisi huku tuna shida. Katibu wa jimbo unaelewa? Ndio. No. No. Kwa hiyo ili kusaidia saidia, nimewachagua hawa wachungaji makanisa watu 500, 1000 na nini na nini, nimewaundia club, huwa nawalea lea, nasafiri nao nchi za nje, nakaa nao kwenye vikao huko, naongea. Jamani, sio mnanielewa eh? Jina la Bwana libarikiwe. Maana nisipowalea nitawapoteza. Kwa malezi hanani. Lakini pia kuna shida ya pili. Shida ya pili ni ulimbukeni wa mafanikio wa wapendwa, maprofessionals na wafanya biashara. Ulimbukeni wa nini? Wa mafanikio wa professionals na wafanya biashara. Ndio maana nasema moja ya kazi ya chombo hiki ni kulinda imani ya mtu mmoja mmoja na kanisa kwa ujumla. Ulimbukeni. Akishakuwa mbunge, kichwa linakuwa libaruni, linakuwa libaruni likubwa. Anajiona dunia nzima ya kwake, mchungaji si chochote, shemasi si chochote, mzee wa kanisa si chochote. Akishakuwa na milioni 500 tu benki, yeye anatembea kama vile hata kukanyaga ardhini anashindwa. Nakumbuka kuna mzee mmoja wa kanisa wakati nasoma sekondari Kigoma, jamani amina. Sasa alikwenda Uingereza kuchukua masters, Akarudi Kigoma. Nakwambia hata kutembea maana yani tulicheka. Ulimbukeni wa mafanikio. Jamani amina. Ulimbukeni wa mafanikio. Kwa hiyo hawa watu Kwa sababu ya ulimbukeni amepandishwa tu cheo kuwa mkuu wa wilaya, amepandishwa tu cheo kuwa mkuu wa mkoa, anajifanya yeye eti yuko busy ibada hana muda, yuko busy ushemasi hana muda, cell group hana, yuko busy eti his timetable is full. Jamaa, si mnanielewa eh? Yuko busy mkesha yeye, mkesha, yani is above mkesha, is above ibada ya Jumatano, is above ibada ya Ijumaa, is above everything. No. Sasa wewe ulimbukeni. Hebu muulize mwenzako, na wewe ni limbukeni? Najua malimbukeni hawezi kuja hapa. No. Kwa hiyo kuna anguko kubwa sana, kuna kudumaa kwa professionals kiroho. Unaona eh? Na kihuduma, kuna kurudi nyuma kwa wafanya biashara kiroho na katika maeneo mengi. Anatembea anaonekana yuko hai lakini amekufa tayari. Jamani, mnaona hayo hao muyaone hayo. Ndio maana unaona nchi za magharibi kadri zinavyozidi kuendelea ndivyo kufanya nini? Kushuka chini. Kwa sababu maendeleo na yenyewe kama hatutaweza kujiandaa kuyabeba kwa namna ya Mungu, yanakuwa ni sababu ya kurudi wapi jamani? Nyuma kiroho, na kurudi nyuma kiutumishi, na kurudi nyuma kwa kanisa. Na hayo ndio makosa yaliyofanywa na wenzetu. Jamani, si mnanielewa eh? Siku za ibada watu wanakwenda beach, hana habari ya ibada. Hayo yapo. Sasa chombo hiki cha wanataaluma kitusaidie. Mtaandika hata na vitabu. Bwana asifiwe. Mtaandika hata na makala kwenye gazeti. Ni namna gani ya kuzidi kufanikiwa bila kupoteza imani kama mfanyabiashara Mkristo aliyeokoka, aliyejazwa Roho. Ni namna gani ya kuzidi kufanikiwa bila kupoteza imani? Kitabu cha pili hicho, kama professional, jamani, Bwana Yesu asifiwe, kama mwanasiasa. You see? Kwa hiyo ni chombo cha kulinda na kutetea imani, kulinda rasilimali za kanisa, kutambua fursa zilizopo kwa ajili ya maendeleo ya kizazi hiki cha kanisa na kizazi kijacho. Kwa hiyo wewe kama profession ni macho ya kanisa. Unajua kuna wale mbwa wale wa kunusanusa, polisi wanawatumia. Tunatarajia wewe utanusanusa. Jamani, amena. Chochote kile chenye faida cha kulijenga kanisa, chenye manufaa ya kujenga ufalme wa Mungu ndani na nje ya nchi, utakachokigundua, jamani, amina. Sasa utakuwa na forum ya mahali pa kupeleka. Nyerere alisemaje? Tuna maadui wangapi? Watatu: umaskini, ujinga na maradhi. Hawa maadui wamekwisha? Bado. Serikali itamaliza yenyewe? Haiwezi. Lazima na sisi tushiriki kwa jina la Yesu. Jamani, amina. Kwa hiyo tuna majitu, yani mpaka mimi sasa hivi tuna wanasiasa wa TAG, tuna ma administrator wakubwa, tuna nani wakubwa, kuna mambo ya hapa na pale, lakini tangibly, yani sioni kitu ambacho hawa watu wameleta kanisani? Jamani, Bwana asifiwe. Sioni. Sasa tunataka tu hii forum hii ndio tunasema kutambua fursa zilizopo kwa ajili ya maendeleo ya nini? Ya kizazi hiki cha kanisa na kizazi kijacho. Nyerere alisemaje? Tanzania inajengwa na Watanzania wenyewe, na TAG inajengwa na wana TAG wenyewe. Na mwenyewe ni nani? Ni wewe. TAG hatuna mfadhili. Mfadhili wetu ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na wewe hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunataka kujenga pia moyo wa uzalendo wa professionals kwa kanisa lao. Haleluya. Jamani, haleluya. Ndio maana tunasema walinzi wa kanisa. Kutoa mafunzo kwa kizazi kijacho kama hazina itakayo warahisisha utendaji. Kwa hiyo kutoa mafunzo, maana kuna professionals wapya ambao wanakuja. Sasa tukiwa na maprofessional waliotangulia watatoa mafunzo kwa professionals wapya. Mabinti wale wachanga, professionals wachanga, jamani amina, wanaokuja. Sasa kutakuwa na kaka zao huku wa kuwalea. Kwa hiyo hiki ni chombo cha nurturing, cha malezi, cha professionals hao wanaoibuka, wanaokuja. Jamani, si ndio? Si ndio ilivyo jamii zetu za Kiafrika? Kaka anamlea mdogo mtu, dada anamlea mdogo mtu, na hatimaye naye anakuwa kaka analea wadogo zake. Na ndiyo jamii. Sasa jamii hii ya professionals na wafanya biashara tunataka iwe hivyo, ili asiwepo professional anayeipungukia neema na asiwepo mfanya biashara anayeipungukia neema. Bwana asifiwe. Wote tunakuwa kutoka utukufu hata utukufu. Muundo wa jukwaa. Haya sasa ni mawazo yangu. Maana mtakapokaa chini na kuandaa mwongozo utakaowaongoza katika jukwaa lenu, mnaweza kuwa na jukwaa lenye vikundi vidogo vidogo. Kwa mfano, jukwaa la wanasheria wa TAG. Na hili linaweza kutusaidia kwenye mambo mengi sana ya ushauri katika kanisa. Niliunda kamati ya wanasheria kunisaidia mambo fulani, kiongozwa na Jaji Nangela. Kwa miezi 6 walifanya kazi kubwa sana na kuleta andiko la baraka sana. Sio hapa kuna mmoja alikuwa mjumbe ile kamati, kama ulikuwepo? Hapana. Sasa jukwaa kama hili linaweza kuwa msaada sana kutoa ushauri wa mambo ya kisheria. Ndani ya jukwaa hili hili ukawepo jukwaa la wahandisi washirika wa TAG. Sasa hivi tunao wanasheria ambao wanatusaidia sana. Wanatusaidia sana. Lakini jukwaa la wahandisi, hawa ni maarchitect na wajenzi hawa. Tunaye mhandisi kwa mfano mwanataaluma Dondo ametusaidia sana. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio mshauri wa makao makuu ya TAG katika masuala yote ya ujenzi. Ndio maana unaona ujenzi mwingi tunaojenga unazingatia viwango. Jamani, Bwana asifiwe. Jukwaa la wafanya biashara, na biashara ziko za aina mbalimbali. Sasa je, tunaweza kutenganisha na kugrupu Ziko za aina mbalimbali. Jukwaa la madaktari wa tiba washirika wa TAG. Madaktari wote washirika wa TAG wakawa na mkutano wao wa mwaka wa madaktari waliookoka, jamani Bwana asifiwe, na manesi waliookoka. Jukwaa la walimu. Sasa walimu wako madaraja mbalimbali. Tuna madeputy vice chancellor wa vyuo vikuu wengi tu waliookoka, washirika wetu. Maprofesa, madaktari wengi tu. Tunaweza kuwa na jukwaa lao. Jukwaa la wafanya kule kwenye biashara, kuna ulimwengu wa labda biashara za mafuta, oil industry, sio biashara za nini. Ziko biashara za aina nyingi. Jukwaa la marubani wa ndege na meli. Jukwaa la wanajeshi, wana usalama wa vyombo mbalimbali. Jamani, sio mnanielewa eh? Wa vyombo mbalimbali. Tunao mabrigadia general wengi tu wa TAG. Brigadier general mwingine mmoja Mungu amemuita kuwa mchungaji sasa hivi. Makakala ni mchungaji. Jamani, Bwana asifiwe. Anachunga kanisa. Wengi tu. Jukwaa la wahasibu, wagavi, wakaguzi. Jukwaa la sayansi ya sasa, TEHAMA. Jamani, katika kutengeneza mtandao wetu ibidi tutafute consultant Mkatoliki kutusaidia, na ametusaidia sana. Jamani, amina. Sasa nataka kusema tunaweza kuwa na vijukwaa vingi vidogo vidogo, lakini ili kuwa na utaratibu mzuri, kuna baadhi ya majukwaa ambayo yanaweza kuunganishwa ili kusiwepo na utitiri wa majukwaa madogo madogo na kuharibu nini? Utendaji. Kwa mfano, nasema mwongozo unaweza kuorodhesha aina ya majukwaa madogo madogo. Na ukiangalia kwa mfano kule bungeni, bunge kule kuna kamati zile za bunge, jamani, si ndio eh? Ukiangalia sekta ambazo bunge inasimamia na zile kamati za bunge zinaundwa kulingana na nini? Na wizara za serikali. Kwa serikali, rais akishaunda wizara na bunge na lenyewe linaunda sasa sekta za kushauri na kusimamia na kusuggest mapendekezo mbalimbali ya sheria ya sekta zile, jamani, si ndio eh? Sasa ukiangalia bunge haliundi zile kamati za bunge kwa kulingana na idadi ya nini? Ya wizara zilizotengenezwa na rais. Lakini bunge lina combine sekta kadhaa, pengine hata wizara tatu kwa kwenye kamati moja ya bunge. Kwa mfano, nilikuwa naangalia kamati ya jamii. Hii inabeba elimu, afya na mazingira. Plus plus. Sasa hizi ni wizara ngapi? Tatu. Kwa unaweza ukaainisha wanataaluma kwa magrupu yake. Kama faculty za chuo kikuu zilivyoainishwa kwa magrupu yake. Jamani, Bwana asifiwe. Na unaweza kabisa ukaainisha biashara kwa magrupu yake. Halafu unatumia principle of alignment kushabihiana. Jamani, amina. Hii inashabihiana na hii, hii ina duplication, hii ina overlap. Unaunganisha, unapata grupu moja la wanataaluma. Bwana asifiwe.
Ambao kuna vibranch huko ndani. Na hiyo ni muhimu kwa sababu kweli sisi wote ni wanataaluma, kuna mambo ya jumla yanayotuhusu wote, lakini kuna mambo rasmi ya wewe kuwa sharpened katika eneo lako maalum. Bwana asifiwe. You see? Kwa hiyo unakwenda kule, wanakuchizo kule, wanakusoo kule, wanakuhama kule, unatokea kuwa bonge la mwanataaluma. Jamani, haleluya. Bonge la mfanya biashara. You see? Kwa sababu chuma hunoa nini? Hunoa chuma. Kwa hiyo hiyo ndiyo muundo tunaousema. Na sasa hivi tofauti ya jukwaa hili kule nyuma na sasa ni kwamba sasa kuna idara ya miradi na nini na maendeleo. Na hii idara ya miradi na maendeleo ina mtandao ngazi ya taifa, ngazi ya jimbo, ngazi ya sehemu, mpaka ngazi ya kanisa la mahali pamoja. Na hiki sasa wanataaluma ni sehemu ya kitengo ndani ya nini? Ndani ya idara. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, amina. Hiki ni kitengo ndani ya idara. Kwa hiyo sasa kitengo huwa kinaundiwa mwongozo na kitengo huwa kinaundiwa kunakuwa na viongozi. Mfano CAs wana kitengo kinaitwa kitengo cha PCF, watoto wa wachungaji. Jamani, si ndio eh? Watoto wa wachungaji. Idara ya uinjilisti ina kitengo kinaitwa Teen Challenge. Jamani, si mnanielewa eh? Ndani ya idara ya uinjilisti. Kwa hiyo kinakuwa kitengo ndani ya idara. Jamani, amina. Ndani ya idara. Sasa madhumuni ya jukwaa. Nimezungumza majukumu, nimezungumza muundo. Na tulizungumza bottom up, top down. Sasa kazi hii ninyi mnapokuja sasa hivi kuna baadhi ya mapepo yameshughulikiwa. Kwa hiyo kuna lami fulani mbele yenu. Jamani, amina. Kuna baadhi ya yale mapepo yameshughulikiwa. Maana hata kuifanya idara ya miradi na maendeleo ikubalike ndani ya kanisa yenyewe ni kazi kubwa sana. Jamani, si ndio eh? Maana Wapentekoste sio watu wa miradi. Sio watu wa miradi, ila ikiwepo wanaitaka kuitumia. Kwa hiyo kazi kubwa imekwisha fanya, visiki vingi vimekwisha ng'olewa, vigingi vingi vimekwisha ng'olewa. Hili jukwaa litastawi tu na litakuwa tu na litaendelea tu, maana mapepo mengi yamekwisha ondolewa. Jamani, sawa? Imeshaondolewa. Sasa madhumuni ya jukwaa: hakuna chombo au taasisi inayoanzishwa ndani ya taasisi kubwa isiyokuwa na faida katika utekelezaji wa malengo yake. Kwa hiyo tunatarajia tija kutoka kwenye hii jukwaa. Na katika, niwaambieni ukweli, mambo yote makubwa hayaanzishwage na watu wengi. Kwani uamsho wa Yerusalemu watu wangapi jamani? 120. Uamsho wa Efeso ulianza na watu wangapi? 12. Si ndio Paulo aliwakuta? Hawajajazwa Roho, wanasema mlibatizwa ubatizo gani? Anasema wa Yohana. Saka so wakawekewa mikono, so wakajaa. Walipojaa Efeso ilipinduliwa, ikupinduliwa? Ilipinduliwa. Jamani, amina. Ilipinduliwa na matokeo yake nini? Mpaka na makanisa kaanzishwa, yale makanisa yote ya ufunuo yale. Yalianzishwa na kanisa la Efeso. Lakini uamsho ulianza na watu 12. Jamani, amina. Antiokia kwani ulianzishwa na nani? Si wale waliokimbia kule kutokana na mateso ya Stefano. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuoa Stefano na mateso ya kanisa yalipoanza, wakatawanyika. Wale katika wale waliotawanyika si wachache wakaenda Antiokia. Lakini kanisa likakua.
Unajua mpaka tunafikia Matendo sura ya 6, Yerusalemu peke yake wanatwakimu wanasema walikuwa watu karibu 50,000, na katika 50,000 25,000 walikuwa wameokoka na kujazwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kutoka kwa watu 120. Kwa hiyo msiseme mbona hapa hapajajaa, mbona watu wengi hawajaja. Mungu haanzagi mambo makubwa na wengi. Mungu anaanzaga na wachache. Na wewe ndio kati ya hao wachache unayetengeneza historia. Nasema jipe moyo ewe kundi dogo, kwa sababu Bwana amekusudia kukupa ufalme. Jamani, amina. Yaani mimi mwenzenu hapa unaona hapa, yani mmejaa. Kwanza nashangaa wote nyie. Mtegemea labda 10. Wote nyie. Haya ni maajabu ya dunia. Haya ni maajabu ya dunia. Haleluya. Na nichukue nafasi hii kukupongeza sana mkurugenzi na kamati yako kwa kazi nzuri mliofanya. Kuja watu wote hawa ni maajabu ya dunia. Na viongozi mbalimbali kutoka mikoani na wilayani ambao mmelibeba jambo hili na kufanya kazi usiku na mchana, na wapa hongera. Mmefanya kazi nzuri sana. Jamani, amina. Bwana awabariki sana kwa kutoa muda wenu, nguvu zenu, mali zenu, mpaka watu wote hawa kujaa namna hii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo madhumuni moja, kuwaunganisha wataalamu na wafanya biashara washirika wa TAG ili kwa umoja. Narudia, washirika wa nini jamani? Narudia, washirika wa nini? Wa TAG. Ili kwa umoja wao nguvu zao zisaidie kuboresha utendaji wa shughuli za kiuchumi na maendeleo ya kanisa kwa ujumla, ngazi zote. Kuwaunganisha wanataaluma na wafanya biashara washirika wa TAG ili kwa umoja wao nguvu zao zisaidie kuboresha utendaji wa shughuli za kiuchumi na maendeleo ya kanisa. Mbili, kusaidia viongozi wa kanisa kutoa maamuzi mwafaka katika masuala yahusuyo utaalamu. Tukitaka wanasheria tunawaita, wanatupa ushauri. Kwa hiyo ninyi mtakuwa maconsultant wa kanisa, advisors wa kanisa. Wanasema pasipo mashauri mengi taifa haliwezi nini? Haliwezi kusimama. Lakini penye mashauri mengi taifa linafanya nini? Linasimama. Jamani, amina. Mwezi wa tarehe 1 tunazindua redio mpya 3 za TAG. Sasa moja tumejenga Babati, nyingine tumejenga Geita, nyingine tumejenga Bagamoyo. Na mwishoni mwa mwaka tunazindua redio zingine 2, moja Tabora, nyingine Songea. Tutakuwa na jumla redio 8 kufikia mwisho wa mwaka huu. Na online TV 8. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa nimewaita wataalamu, tumekuwa na kikao. Hata mweka hazina mkuu yuko hapo, yuko kwenye kikao. Wataalamu wa mambo ya redio. Tunajipanga hizi redio tuzipe mwelekeo wa gani na kadhalika na kadhalika na kadhalika na. Tumekuwepo jana na wao, tuko na leo. Yaani mambo ambayo wamemwaga pale mezani, yani madini ya ajabu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Niombe sana wachungaji wenzangu ambao mko hapa kwenye meza huku na wengine mpo huko mnanisikiliza. Moja ya tatizo kubwa sana la Wapentekoste, wachungaji wa Kipentekoste, ni kujidhani wanajua kila kitu. Yaani kisha hata mchungaji wa Kipentekoste anajifikiria anajua kila kitu. Yako mambo ya kitaalamu.
Yanahitaji nini jamani? Utaalamu. Kwa hiyo kusaidia viongozi wa kanisa kutoa maamuzi mwafaka katika masuala yahusuyo utaalamu. Kulinda kanisa dhidi ya propaganda chafu kwa ajili ya kulichafua kanisa au imani ya kanisa. Kulinda kanisa dhidi ya propaganda chafu. Ngoja niwaambie ni kitu kimoja. Wanataaluma wanaweza kutumika kwa kulijenga kanisa au kulibomoa nini? Kanisa. Jamani, si mnanielewa eh? You see? Sasa chombo hiki cha wanataaluma tunataka kililinde na kilijenge nini? Kanisa. Sio kudestabilize na kulibomoa kanisa. Jamani, Bwana asifiwe sana. You see? Tumia uwezo wako kulilinda na kulijenga nini? Kanisa. Sio kuliharibu na kulibomoa kanisa. Ndio maana yetu hapa. Kupunguza gharama za uendeshaji katika masuala yanayohitaji vibali vya kitaaluma kabla ya kupata huduma ya kufanya shughuli husika kutoka mamlaka mbalimbali. Kupunguza gharama za uendeshaji katika masuala yanayohitaji vibali vya kitaaluma kabla ya kupata ruhusa ya kufanya shughuli husika kutoka mamlaka mbalimbali za kiserikali. Changamoto tulionayo sasa hivi kama kanisa la nchi na kama kanisa la TAG, yani tuko nyuma ya pale tunapotakiwa tuwe katika maeneo mbalimbali hasa ya maendeleo na miradi. So we are acting from behind. Jamani, Bwana asifiwe. Umri wetu na mahali tulipo sivyo, havilingani. Kwa kuna kazi kubwa ya ku catch up. Bwana asifiwe. Na gharama kubwa sana ya ku catch up. Lakini tunapokuwa na wanataaluma wetu, gharama hizi zinaweza kupungua. Tunaweza kufanya mambo mengi makubwa lakini with less. Jina la Bwana libarikiwe. With less. Kurahisisha upatikanaji wa huduma kwa ajili ya ustawi wa kanisa na jamii yake. Kurahisisha upatikanaji wa huduma kwa ajili ya ustawi wa kanisa na jamii yake. Kutoa majibu ya kitaalamu na ushauri wa kitaalamu katika masuala mbalimbali ya maendeleo ya kanisa. Kutoa majibu ya kitaalamu na ushauri wa kitaalamu katika masuala mbalimbali ya maendeleo ya kanisa. Kumiliki taasisi muhimu kama nimesema mabenki, mabima hayo na mataasisi mengine muhimu kwa ajili ya mustakabali wa jamii. Unajua, ngoja niwaambieni, mtu anapokuja kanisani anakuja kiroho, lakini huyu mtu kiroho ana mahitaji ya kijamii, ana mahitaji ya kimwili, ana mahitaji ya kiakili, ana mahitaji ya kihisia. Sasa na kila jamii duniani haikombolewi na mtu aliyopo nje, inajikomboa yenyewe. Jamani, Bwana asifiwe. We are to redeem ourselves. Tusitegemee redeemer atatoka huko nje. You see? Sasa haya mahitaji ya hawa watu yanahitaji kuwa addressed sasa hivi. Na kati ya watoto wanaoongoza katika kupotea ni watoto wa maprofessionals. Kwa sababu maprofessionals wanafanya judgment ya uwezo wa ubora bila kuzingatia imani ya mtoto. Jamani, mnanielewa? Na ndio maana utaona kati ya watoto wanaoleta shida sana makanisani ni wa professionals. Jamani, Bwana asifiwe. Wao wenyewe nyumbani hawapo, wako busy kwenye biashara, wako busy kwenye kazi, Halafu muundo sasa wa malezi ya hawa watoto hawajali hata kwamba binti wa kazi anayefanya kazi nyumbani ni nani, house boy anayefanya kazi nyumbani ni nani, hawajali. Jamani, si mnanielewa eh? Jamani, mnanielewa eh? Lakini ma professionals hawajali hayo, as long as ana safi kabisa na ana uwezo wa kumlipa basi. Sasa ndio hivi vitu tunasema tuna kazi kubwa ya kuelimishana. Jamani, Bwana asifiwe. Kazi kubwa sana. Kulinda imani za wanataaluma na wafanya biashara washirika wa TAG. Kulinda imani za wataalamu na wafanya biashara washirika wa TAG. Sasa watabishaji kama sisi, wewe unafikiria mapinduzi haya ya kuleta watu milioni 9, wewe unafikiri ni kitu kidogo? Kwa hiyo watabishaji hawa maaskofu hawa waangalizi hawa wachungaji hawatakuwa na maisha. Na ratio ya dini katika kanisa letu mnaijua. Tuwe na hospitali zetu jamani, amina. Tuwe na hospitali zetu kwa usalama pia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wanataaluma, naamini kupitia jukwaa hili mtaweka utaratibu wa kuacha visima vyenu vya utaalamu, visima vyenu vya maarifa, hekima na ufahamu na busara wazi, ili kanisa ngazi zote ije kuchota hizo hazina kwa malengo ya kujenga ufalme. Natambua katika kikao hiki kinachofanyika hapa kuna mada muhimu 5 zitatolewa. Wajibu wa wanataaluma na wafanyabiashara katika kuimarisha ustawi wa kanisa, mada ya kwanza. Mada ya pili, kuishi kwa usawa na uwiano katika taaluma, maadili ya biashara na imani ya Kikristo. Natambua kwamba mada ya teknolojia kwa maendeleo na ukuaji wa kanisa, fursa na changamoto zilizopo itatolewa. Mada ya nne, kuinua viwango katika taaluma na biashara, pia kuimarisha mitandao na fursa miongoni mwa Wakristo. Mada ya tano, kutengeneza uwiano kati ya taaluma, biashara, imani na afya. Na nimeona majina ya watoa mada wamekubuhu kweli, na najua zitakuwa ni mada za kipekee sana. Na waombea watoa mada, Mungu awapake mafuta. Na nawaombea wapokea mada kwamba mzipokee, zijenge uelekeo wetu na tufanye maazimio muhimu ya kiutendaji kama jukwaa. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba nirudie kushukuru sana mkurugenzi wa idara ya miradi na maendeleo pamoja na kamati yako kuandaa fellowship hii ambayo inakwenda kufanya jambo kubwa sana ndani ya kanisa. Naomba niwashukuru tena viongozi wa majimbo. Naamini kwa kufika hapa taifa na ninyi mtakwenda kule mtafanya mambo makubwa kwa habari ya jukwaa hili. Jamani, amina. Naomba niwashukuru wapenda wanataaluma na wafanya biashara mliokubali wito wenu. Ninyi ni watu mashuhuri, ni watu mko bize na kadhalika, lakini mmeacha yote hayo na mko hapa Dodoma. Mmenibariki sana. Mmenibariki sana. Na Mungu awabariki sana. Kuja kwako ina maana kuna kitu kimeugusa moyo wako Na ninajua ulikuwa na hamu kuona ukijumuika na wenzako katika kikao hiki, na kila mwanataaluma aliyekuja hapa, nasema Bwana akuguse na utoke hapa ukiwa mtu mwingine. Na baada ya hotuba hii ya milele ndefu sana, sasa napenda kutangaza rasmi kwamba jukwaa hili na kikao hiki kimezinduliwa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.